Ndugu mtazamaji wa Daily News Digital, tarajia kukutana na noti mpya zenye alama za kiusalama zilizoboreshwa na saini mpya mtaani kwako. Daily News Digital inapata mamlaka ya kutoa taarifa hii baada ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT Florens Luoga, kutoa taarifa kuwa tayari taasisi hiyo anayoiongoza imeshachapisha noti mpya zenye maboresho kwa lengo la kuongeza usalama kwenye alama za utambuzi na saini mpya. Taarifa ya BOT inaeleza kuwa tayari noti hizo zimeshaingia kwenye mzunguko zikiwa na mabadiliko hayo, japo zile za zamani zitaendelea kutumika pia. Noti hizo ni zile za shilingi 1000, 2000, 5000 pamoja na ile ya shilingi 10,000. Gavana amefafanua zaidi kuwa noti hizo zimeongezwa saini ya gavana wa sasa pamoja na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango. Pia noti tatu za shilingi 2000, 5000 na 10,000 zitaongezewa mabadiliko mengine. Na mnukuu, katika eneo lililokuwa linaonyesha picha wakati noti ikigeuzwa au kutazamwa kwa mbali, nayo imefanyiwa maboresho na itakuwa ikionekana nyota itakayokuwa ikizunguka kadri utakavyokuwa ukizungusha noti hiyo. Mwisho wa kumnukuu. Alama nyingine za kiusalama zimeendelea kusalia kama zilivyokuwa hapo awali, na noti hizo tayari zimeshaingizwa kwenye mzunguko na zitakwenda sambamba na zile za awali ambazo ziliingizwa kwenye mzunguko mwaka 2010. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Mimi naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.